Na kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, oh, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa. O shavarada seveke perediso vikarada shevia. O kila siku na kila saa, saa, umwaminifu Bwana kila siku, si kila saa, saa, umwaminifu Bwana kila siku na kila saa. Osharada seviko perede sevia nifu Bwana kila siku na kila saa. Bwana ni mwaminifu kila siku na kila saa, nyakati zote, majira yote. Bwana ni mwaminifu. Lazima upate kutambua kuwa Bwana ni mwaminifu. Unavyojiandaa na unavyoweka utayari dhidi ya ibada hii, ninakualika katika ibada hii, lazima uweke utayari kutoka ndani ya moyo wako, uweke utayari na upate kutambua kila siku na kila saa, majira, nyakati zote, Bwana ni mwaminifu. Bwana anahitaji wewe, anatuhitaji wote tupate kutambua kila wasaa Mungu anatuwazia mema, na kila nyakati Mungu anakuwazia mema. Kila siku na kila saa Mungu ni mwaminifu, majira yote, nyakati zote, kila nyakati na kila wasaa Mungu yeye ni mwaminifu. Mungu yeye ni mwaminifu. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku na kila saa, umwaminifu Bwana, oh, kila siku,
Kila siku, kila saa.
kila siku, ashavara oh ya marades. Baba, tufundishe kukupenda. Baba, tufundishe kukuona na kuona uaminifu wako kila wasaa. Baba, wafundishe wanao neema ya kutambua ya kuwa kila wasaa na majira yote wewe ni mwaminifu kwetu. Baba, mfundishe mkubwa kwa mdogo, wafundishe mabinti yao, wafundishe ndugu wao, wafundishe vijana wao, ifundishe kanisa Baba kutambua ya kuwa wewe kila siku ni mwaminifu na kila saa ni mwaminifu. Rehema na fadhili daima zipate kutufunika na kumfunika kila mmoja mmoja. Na kualika Mungu na Baba wangu wa mbinguni, Yesu Kristo uliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, upate kudhihirika kwa neno hili, ukapate kuvusha na kwa neno hili, ukapate kuponya kwa neno hili, ukapate kuisha na kwa neno hili, upate kubariki na kuendelea zaidi kumsaidia kila mmoja mmoja neema ya ustahimilivu na kusimama zaidi katika wito aliyoitiwa, na kusimama zaidi katika nyakati hizi, na kusimama zaidi katika safari ya wokovu, ili Bwana upate kuthibitishwa wewe, maadamu wewe ni Mungu ambaye unastahili kuinuliwa na unastahili kutukuzwa. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Nasema Mungu wa mbinguni awainue.
Amina sana.
Amina.
Niwaalike katika kipindi hiki cha Jumamosi. Leo ni Jumamosi ya tarehe 8 mwezi wa 8, ni tarehe 8 ya 8 8, tarehe 8 ya mwezi wa 8.
Amen.
Imempendeza Mungu pia kuungana na kuendelea kuungana ili kuendelea kujengwa na kupata kutambua ni yapi haswa ya kupasayo kufanya na ya kupasayo kuyaishi, ili Mungu akapate daima kuendelea kuzidi katika maisha yako.
Amina.
Unanisikiliza kwa njia ya akaunti ya YouTube, usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili ujumbe wa Bwana upate kuenea na kusambaa kwa watu wengi zaidi, ili Mungu apate kutukuzwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana ametupa neema, ameachilia neema katika siku njema ya leo. Nipate kukufundisha na kuelekeza kwamba unachokijua ndiyo ukomo wa matokeo yako. Unachokijua ndiyo ukomo wa matokeo yako. Unachokijua binti, mama, ndicho ukomo au ndiyo ukomo wa matokeo yako. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akapata matokeo zaidi ya anachokijua. Kwa hiyo utakachokijua au unachokijua ndiyo ukomo wa matokeo yako. Huwezi ukapata zaidi ya unachokijua. Huwezi ukapata zaidi ya unachokijua. Kwa hiyo utapata sawasawa na unachokijua. Hakuna mtu anayefanya mtihani akapata matokeo zaidi ya alivyojibu. Hapana. Lazima kila mtu atapata matokeo sawasawa na anavyojua. So mtihani ni mmoja, lakini matokeo yanatoka tofauti. Huyu amepata 80, huyu 70, huyu 60, huyu 40, huyu 50, huyu 20 na mwingine 0. Ni matokeo kwa sababu alifanya mtihani. Kwa hiyo utapata zaidi ya utapata kulingana na unavyojua. Unachokijua ndiyo ukomo wa matokeo yako. Sasa hebu jiulize wewe mwenyewe, unajua nini kwa habari za kubarikiwa? Unajua nini kwa habari za uponyaji? Unajua nini kwa habari za uchumi? Unajua nini kwa habari za huduma? Unajua nini kwa habari za elimu? Unajua nini? Unajua nini? Unachokijua ndiyo ukomo wa matokeo yako. Kwa unavyojua zaidi, ndivyo matokeo yatakuwa mengi zaidi, ndivyo matokeo yanaongezeka. Ukiwa na kikomo cha kujua, hapo hapo utakapokomea kujua ndiko matokeo yako yatakapoishia. Haleluya.
Amen.
Unachokijua ndiyo ukomo wa matokeo yako. Huwezi ukapata zaidi ya unachokijua. Hiyo inabidi ujue kuanzia leo kwamba katika maisha yako unanisikiliza, unabidi utambue kwamba huwezi ukapata zaidi ya unachokijua. Huwezi ukapata zaidi ya unachokijua. Kitabu cha Ayubu 22:21. Kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 21. Anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Yaani mema yatakujia kadiri utakavyozidi kumjua sana Mungu. Mema katika afya yako yatakujia, katika familia yako, katika uchumi wako, katika huduma yako yatakujia sawa sawa na unavyomjua sana, unavyomjua sana, unavyomjua sana. So unavyoendelea kujua sana ndivyo unavyozidi kuwa na mema, ndivyo unazidi kupokea mema. So mema yatakujia kulingana na unavyojua. Shetani hawezi akakushambulia kama hajapima kiwango cha unajua nini kwenye kitu anachokuja kushambulia. Kwa hiyo unachokijua ndiyo ukomo wa matokeo yako. Sasa binti, mama, kaka, baba unanisikiliza, Unajua nini kwa habari za kazi unayoitafuta? Unajua nini kwa habari za uchumi? Unajua nini? Mungu anasema nini kwa habari za familia yako? Mungu anasema nini kwa habari za huduma yako? Mungu anasema nini kwa habari za hatima yako? Unajua nini kwa habari za hatima yako? So utakavyozidi kujua, Mungu atakavyozidi kujifunua kwa habari za maisha yako, kwamba Mungu anahitaji hiki na hiki katika maisha yako. Mungu amekuita ili ufanye hivi na hivi. Mungu amekuchagua ili ufanye hivi na hivi. Kadri unavyozidi kufunuliwa, ndivyo nazidi kuwa na mema, ndivyo mema yanavyokujia. Mema hayawezi kukujia angali haupendi kumjua Mungu. So unavyozidi kumjua sana Mungu, ndivyo mema yanazidi kukujia. Nasema na watu, haleluya.
Amina.
Kwa hiyo utumwa unaisha baada ya mtu kuanza kuyaishi na kuishi uhalisia wa maisha ya uhuru. Kwa hiyo tunao watu wengi ambao wako huru nje, lakini bado wana utumwa wa ndani. Wametoka gerezani ndio, lakini bado wanaishi katika maisha ya gerezani. Kwa hiyo utumwa unaisha baada ya mtu kuanza kuyaishi na kuishi uhalisia wa maisha huru. Kwa hiyo unajua nini kwa habari za maisha ya huru? Umewekwa huru ndio. Je, unajua nini kwa habari za maisha ya huru? Kwa kiwango cha kujua kwa habari za maisha ya huru ndio ukomo wa matokeo yako. Ulikuwa utumwani, je, unajua nini kwa habari za maisha ya huru? Oh, shavaradisa vakia yeni radase vika varadase kivaria. Oh, yamaze verediko sekika varika sevia. Yeperediso vakataradariko sevia. Oh, sharadariko sevia. Omba kwa dakika moja, omba kwa dakika moja. Unajua nini? Unajua nini? Unajua nini? Oh, radasuva kateke seviko peria. Yeni haradase viko peria. Oh, shavaria. Utumwa unaisha baada ya mtu kuanza kuyaishi na kuishi uhalisia wa maisha ya huru. Hebu kwa dakika hii moja mwambie Bwana, yamkini mimi najiona najua, kumbe sikujui sana. Lazima ufunuliwe kumjua sana Mungu. Ndivyo mema atakavyokujia. Lazima fahamu zako ziwe nuru, lazima moyo wako, nafsi yako lazima utiwe nuru, uwe na macho ya nuru, nafsini mwako utiwe nuru. Yeradase kiko peredisho via. Lazima uombe, kwa sababu utakachokijua lazima uombe, uombe, uombe zaidi neema na kiu ya kuendelea kumjua zaidi Mungu. Unavyoendelea kumomba neema na kuwa na kiu ya kuendelea kumjua sana Mungu, ndivyo mema atakavyokujia. Kwa dakika hizi mbili tumia kwa faida, tumia kwa faida dakika hii moja. Rekopetiko sheviko peria yemi kazeviko perdizo via. Ni maombi yangu kwako. Savakati ya dosevia rudevesika paradisho via yanaze veke pikatia o shava radase kivaria yemikazia o shava. Yes, unaomba radasevia. Unanisikiliza, omba. Rakapatiko sevia yemika sherio o savaria o shavia. Kwa hiyo unaweza ukaishi katika utumwa wa jambo fulani au utumwa wa maisha fulani kwa muda mrefu. Si kwamba uombi, sio kwamba uombi, sio kwamba uombi, unaomba. Unaweza ukaishi kabisa kabisa, unaishi kwenye utumwa wa jambo fulani, kwenye utumwa wa maisha fulani, kwenye utumwa wa tabia fulani kwa muda mrefu. Si kwamba uombi, Wala sio kwamba uhudhurii ibada, na wala sio kwamba uendi kanisani, bali hauna ufahamu juu ya hali unayopitia. Sio kwamba ufungi, sio kwamba uombi, ila hebu pata kujiuliza, je, nina ufahamu juu ya hii hali ninayoipitia? Nina ufahamu? Je, una ufahamu juu ya hali unayoipitia? Ndiyo naomba, ndiyo naenda kanisani. Je, una ufahamu gani? Una ufahamu gani kuhusu Mungu juu ya jambo unalolipitia? Kwa hiyo utakavyozidi kufunuliwa, utakavyokuwa na ufahamu juu ya jambo unalolipitia, ndipo nazidi unakuwa huru, ndipo unakuwa huru, ndipo unapata mema. Mtaijua kweli, nayo kweli itaweka huru. Kinachoweka huru ni kweli. Kweli. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 32. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru. Kwa hiyo unavyozidi kufunuliwa, unavyozidi kuwa na kiu, unavyozidi kujua kweli, hiyo kweli ndiyo inakuweka huru. Kwa hiyo unavyozidi kuomba na ukiwa na kweli, ndivyo unazidi kuwekwa huru. Nataka nikwambie, kuna aina ya hali fulani ulikuwa unazipitia au unazipitia ni kwa sababu umekosa kujua. Je, unajua nini? Yohana sura 8 mstari wa 32. Kwa kuna hali unaipitia na kuna hali ambayo unajikuta umeipitia tena ni kwa muda. Je, unajua nini? Unajua kweli ipi? Mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru. Kwa wengi wapo kanisani, wengi wapo katika maisha ya wokovu, lakini wengi wapo katika utumwa, wapo katika utumwa wa nje. Yaani wako huru, lakini wako huru, wako huru, wako huru, lakini wapo katika utumwa bila kujifahamu. Wengi wapo huru katika utumwa, wengi wapo katika utumwa kwa sababu hawana maarifa juu ya mambo wanayoyahitaji. Upo hapa katika ibada hii unanisikiliza, unahitaji uponyaji, unahitaji kubarikiwa, unahitaji kuinuliwa, unahitaji kuwa na amani. Je, unamjuaje Mungu kwanza? Una maarifa yapi kuhusu Mungu? Unahitaji kuishi kwa amani. Anasema mjue sana Mungu, mjue sana Mungu ndivyo mema atakavyokujia. Siwezi ukawa na amani bado hujamjua Mungu. Mjue sana Mungu. Maarifa. Je, una maarifa gani juu ya jambo unalolipitia? Usiwe ni mtu ambaye haupendi maarifa. Ujue watu nyakati hizo hawapendi maarifa. Yaani wanapenda tu wakutane na miemko, sio maarifa, sio neno. Yaani nyakati hizi watu wanaweza wakafundishwa, lakini hawaishi wale wanayofundishwa. Ila tambua kwamba unachokijua ndiyo ukomo wa matokeo yako. Kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Isaya sura ya 5 mstari wa 13. Kwa sababu hiyo watu wangu, hawa ni watu wa Mungu, watu wa kanisa, watu waliookoka, watu waliomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka. Watu wapo kwenye uteka bila kujifahamu. Wapo katika uteka wa kiuchumi, wapo katika uteka wa kutokuwa na amani, wapo katika uteka maisha ya changamoto, wapo katika uteka wa magonjwa, wapo katika uteka bila kujifahamu. Kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Maarifa.
Kwa kukosa kuwa na maarifa. Watu wamechukuliwa mateka, sio kwamba waingii kanisani, kanisani wanaingia, sio kwamba waombi, wanaomba, ila hawana maarifa juu ya kitu wanachokifanya. Hawajui kitu wanachokifanya. Unachokijua ndio ukomo wa matokeo yako. Una maarifa gani? Unajua nini? Kuna ombi ulionalo, je, unajua nini juu ya ombi hilo? Kuna ombi ulionalo, je, unajua nini? Au Yesu anasema nini juu ya hicho kitu? Unahitaji kuponywa, unahitaji kubarikiwa. Je, Mungu anasema nini? Je, una maarifa gani? Ndio maana lazima ukae katika kuangaziwa, lazima ukae katika neno, lazima ufundishwe neno siku baada ya siku. Utakavyoendelea kulijua neno, neno ni mwanga na ni taa ya miguu yako, ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu. So navyoendelea kujua ndivyo nazidi kuwa na matokeo zaidi. Kitabu cha Warumi 10:2, kitabu cha Warumi sura ya 10, Warumi sura ya 10 mstari wa 2. Kwa maana washuhudia kwamba wanajuhudi, yaani hapa watu wanajuhudi sana, na washuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu. Hawa watu wanajuhudi, wanajuhudi ya kuomba hawa watu. Hawa watu wana juhudi ya kufunga, hawa watu wana juhudi ya utoaji, hawa watu wana juhudi ya ibada, hawa watu wana juhudi, lakini si katika maarifa. Kwa nini? Tutajua matokeo. Juhudi wanayo, lakini mbona hawana matokeo? Kwa sababu hawana maarifa. So siwe na juhudi ambayo ndani yake inakosa maarifa. Juhudi isiyokuwa na maarifa utatumia nguvu kubwa sana na usipate matokeo. Yaani sawa ni sawa ni sawa na kukata mti kwa kutumia shoka ambayo ni butu. Angali ungekuwa na maarifa ungenoa kwanza shoka. Kwa hiyo, kwa nini watu wengi hawana matokeo? Ni kwa sababu wengi wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Wengi hawapendi kufundishwa, na wengi wanaofundishwa hawayazingatii yale wanayofundishwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani anasema kwa maana nawashuhudia ya kwamba wanajuhudi kwenye kuomba, kwenye kufunga, kwenye kutoa, kwenye kuja kanisani, lakini si katika maarifa. Kwenye kuimba wanajuhudi. Hawa watu ukiwakuta wanaimba isee, utafurahi sana, lakini si katika maarifa. Na watu wangu wanaangamia kwa kukosa kuwa na maarifa. Watu wanaangamizwa kwa kukosa kuwa na maarifa. So wewe unasemeshwa leo. Bwana anasema na wewe kwamba unajuhudi sana, mwana wa Mungu, unajuhudi sana, unajuhudi sana. Je, juhudi yako hiyo ina maarifa ndani yake? Je, neno linakuelekeza ufanye nini? Mbona umefundishwa lakini cha ajabu ni kwamba hauyazingatii unayofundishwa? Mbona unapewa maarifa lakini cha ajabu ni kwamba una juhudi sana lakini hauzingatii maarifa unayopewa? Mbona unaelekeza sana lakini hauzingatii kile unachoelekezwa? Una juhudi sana, so umejikuta umeomba sana, umejikuta unafunga sana, lakini hauna mema. Why? Kwa sababu ya kutokutaka kumjua sana Mungu. Na yamkini unaweza ukajua kwamba mimi nataka sana kumjua Mungu. Utajulikana kwa jinsi unavyohitaji, unavyozingatia maarifa unayopewa, kwa kile kiwango cha neema na neno la Mungu linavyokaa ndani mwako, ndivyo utazidi kuwa na amani. So sio tu ni mtu akushiriki ibada, baada ya ibada kile unachofundishwa unakifunika, imeisha hiyo.
Ili uwe na mema unapate kupokea mema, lazima ukae katika kutafakari. Kutafakari neno. Lazima ukae katika kutafakari. Lazima ukae katika kutafakari ili kumjua sana Mungu.
Amen.
So lazima ukae katika kutafakari. Lazima ukae katika kutafakari. Wewe unasikia na neno hili popote ulipo, unasikia neno hili. Wewe ambaye neno hili limekuja kwa ajili yako leo, ninakusihi kwa rehema zake Bwana, nenda mbele za Bwana kwa dakika hizi 4. Umwambie Bwana kwa wingi wa rehema zake na fadhili zake. Mwambie Bwana, ninahitaji nipate kujua wewe. Mwambie Bwana kwa msaada wa Roho wake unahitaji kupate kumjua yeye. Nenda mbele za Bwana umwambie Bwana, ninahitaji nipate kujua wewe. Ninahitaji nipate kujua wewe. Ninahitaji nipate kujua wewe. Umwambie Bwana utaki kuangamia kwa kukosa maarifa. Usiangamie kwa kukosa maarifa, mama. Binti eyanaseviko peredisho via o yaradase veketiko zevia. Mwambie Bwana o shavaradiso vika. Kuna watu ambao mko hapa kwenye ibada, unasikiza ibada hii, Mungu anasema na wewe, unachohitaji ni moyo wa unyenyekevu, moyo wa unyenyekevu, moyo wa unyenyekevu katika maarifa, moyo wa unyenyekevu katika kufundishwa, moyo wa unyenyekevu katika kuelekezwa. O radasuka paterdiso via yeperadisho via eya kateradisho via rude vesika pateya de o shavadia asavakaterdizo via yopesivarisho via o shevika pariko sevia o yadas hayaneze via o rakatekezeviko yemikazevia o radasekia. Upokee neema, fahamu zako zitakasike. Rekepetijava rudeveshiko veria oyamazeviko peria oradaseke piko veria mika paradasevia oradaseviko peridosevia yemika seridosevia oseverdisovia o savaradisovia o savaradizevia. Omba, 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 omba. O radaseveriko sevia. Mwambie Bwana hitaji kumjua zaidi. Mwambie Bwana hitaji kumjua zaidi. Rude veserido sevika. Nena katika roho, omba katika roho, omba katika roho, omba katika roho. Omba katika roho. Radaseverido sevia. Yeperido seviko peride sevia. Radaseveke perdiso via. Yemikatiko zevika. Rude vesika vario. Oradaseveke piko veria. Aradaserediko sheridozevia. Ozavakatiko jevia. Radaseveke piko veria. Aye peredusha varia. Oradasuvaradia. Yemikasika varia. Oradasekerdiko shevia. Radasekerdiko shevia. Ozavariko zevia. Yemikasika radizovia. Oradaseverideshekeriko sevia. Yeniko sevia. Oradaseviko perdesevia. Radaseveriko seviko perdesevia. Oradaseverido seriko zevia. Ozeverderico serido sevia. Osavaradika severidesevia. Hayana severiko sendenu zevia. Orada seke pikaradizo via. Orada seke perdiko sevia. Orada seke riso viko peria. Yemika seredico sevia. Orada seka paradazevia. Oyamaseke peridesevia. Redeke perideseviko peria. Yo paradaseviko veria. Rada seke piko veriko sevia. Oshavakateke rido Sevia haya na suvaradia rada severiko sevia yemika serido sevia rada seveke periko sevia rude vesekeriko sevia rada severiko sheria rada seveke perdizevia o rada severide sheria rada seke perdikaradia rada seveke perdiko sevia yeniko severide sevia rada severide shendenuzevia Oyama severide shendenuzevia rada severide sheriko sevia ouza varadisa varia rada seke periko sevia radu severide shendenuzevia ouza varadiko sheride sevia rako perika seviko peria rada severide sherido sevia ouza varadisa via oushavate kezeviko verdika sevia. Ni maombi yangu kwako katika siku njema leo. Ni maombi yangu kwako katika siku njema leo. Upokee neema zaidi
Amen.
ya kuendelea kumjua Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ni maombi yangu kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Upokee neema zaidi.
Amen.
Mjue sana Bwana ili mema yapate kujia katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neema na nguvu ya mafunuo, neema na kiu ya kumjua zaidi Mungu, na Mungu hakika ajifunue kwako katika jina la Yesu Kristo kwa viwango visivyokuwa vya kawaida katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neema na fadhili zipate kuwa pamoja nawe katika kila jambo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.